Hii tunarudisha kama hisani au fadhila kwa kile tulichokipata kutoka IJA, na pia tunakuja kama kuwafanyia inspiration hawa wenzetu ambao wako hapa waweze kukumbuka kurudi nyumbani kule ambako kuliwajengea msingi wa sheria popote walipo. Sisi kama alumni tunajivunia sana kuwa msingi au sehemu ya Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Jaji Kiwelo ambaye ni mkuu wa chuo hiki kwa kutupa nafasi alumni kutafutana tuko wapi, tunafanya nini, na turudi nyumbani sasa kuja kuonyesha tuko wapi, tunafanya nini kwa watu wengine.
Alphonse Kilima na Ishali Abdalla ni miongoni mwa waliohitimu chuo hicho, nao walikuwa na haya ya kusema.
Tuliamua kuanzisha umoja wetu ikiwa ni adhima ya kusimama kama mabalozi wa kukiwakilisha chuo na kukitangaza nje ya Lushoto, na ili tuweze kuifanya jamii ya Watanzania wafahamu kwamba kuna chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto kinashughulika na nini na kinafanya kazi zipi na kwa ubora gani.
Kwa sababu tumeondoka hapa na taaluma, tunatakiwa tukiboreshe chuo chetu na tuna mchango wa kukiboresha chuo chetu kwa namna moja ama nyingine.
Kwa upande wa wanafunzi ambao bado wanasoma chuoni hapo, wakatoa pongezi kwa wahitimu waliosoma chuoni hapo kwamba watashiriki na kujiunga na chama hicho ili kuwasaidia wengine.
Tunao furaha sana siku ya leo kwa kutembelewa na wale waliowahi kusoma hapa. Wamekuja, wametupa maono, wametupa ndoto zao, mafanikio yao na changamoto ambazo wamefikia mpaka kufikia hapo walipofikia.
Na tunashukuru pia kwa kuja kwao, kwa sababu kuja kwao kumetuinspire kwa kiasi kikubwa sana. Tumejua kweli tunaweza kufika mbali, kuwa dokta, kuwa nini, ni vitu vingi ambavyo tumeweza kujifunza.
Mariam Cyprian wa Tanga Television.